Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Ukwaju una faida zifuatazo kwa mjamzito. Ukwaju unapunguza kichefuchefu na kutapika. Moja ya sababu kwa nini wajawazito wanakula sana ukwaju ni kwa sababu unasaidia kupunguza hali ya kichefuchefu na kutapika wakati wa mimba changa. Ukila ukwaju kwa kuchanganya na chumvi kidogo itakusaidia kujihisi vizuri. Husaidia kushusha shinikizo la damu. Kwa wanawake ambao kwenye familia zao kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la presha, wana uwezekano wa presha zao kupanda wakati wa ujauzito. Ukwaju unasaidia kukinga presha yako isipande kipindi cha ujauzito kwa sababu ya madini ya potassium kwenye ukwaju. Husaidia kutibu matatizo mbalimbali ya tumbo. Moja ya matatizo ya tumbo yanayowasumbua sana wajawazito ni kupata choo kigumu. Ukwaju una wingi wa nyuzi lishe ambazo ni muhimu kwa kutibu tatizo la kupata choo kigumu kwa wajawazito. Husaidia kumkinga mjamzito asijifungue kabla ya muda. Kwa mujibu wa taasisi ya ujauzito ya Marekani, ulaji wa madini chuma kwa wingi inasaidia kumkinga mjamzito asijifungue mapema kabla ya muda. Ukwaju una wingi wa madini chuma, hivyo inamsaidia mjamzito kuongeza madini chuma mwilini. Husaidia ukuaji wa mtoto tumboni. Ukwaju ni chanzo kizuri cha vitamini B3 na B4. Vitamini hizo husaidia ukuaji wa mtoto tumboni, hasa kuimarisha mfumo wa fahamu wa mtoto. Pia ukwaju una wingi wa madini ya calcium, zinki na magnesium pamoja na protini ambayo husaidia kuimarisha mifupa ya mtoto na kusaidia kuimarisha kinga ya mwili na kudhibiti shinikizo la damu. Ukwaju husaidia kuondoa maumivu ya misuli na kuvimba miguu hasa miezi ya mwisho wa ujauzito. Je, kula ukwaju ukiwa mjamzito ni salama? Ndiyo, ni salama kwa mjamzito kula ukwaju akiwa na mimba, ila kula kwa kiasi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.